Ni wa udongo. Sasa wengine kwenye kutafasiri huwa wanachanganyikiwa, wanasema mtu wa kwanza ni Yesu Kristo. Hapana, kwa sababu Yesu Kristo pia alikuwa na mwili wa udongo. Kwa huwezi kumwita Yesu Kristo mtu wa kwanza, kwa sababu Yesu Kristo pia ni wa udongo, ana nyama. Lakini mtu wa kwanza ni mtu wa nje ambaye ametoka katika udongo. Mtu wa pili ni roho yenye kuisha. Kwa maana Mungu akapulizia pumzi ya uhai puani mwake na mwanadamu akawa roho hai. Kwa hiyo huyo ndio mtu wa pili. Kwa hiyo hapo ulipo wewe mko wawili, una mtu wa kwanza ambaye ni wa udongo, ambaye u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Una mtu wa pili ambaye ametoka wapi? Mbinguni. Ndio maana unaitwa mtu wa mbinguni. Mpigie makofi mtu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Nataka hiyo ikubadilishe namna ya kufikiri. Wewe si wa kawaida. Kule kujitambua tu wewe ni nani, biashara kwisha. Wachawi hawana biashara tena, hawana nguvu tena, hawana uwezo tena, hutawaliki tena, hufungwi chetezo tena. Yani haiwezekani. Kule kutambua tu kwamba mimi ni mtu wa mbinguni, biashara kwisha. Na wachawi na waganga na mashetani na freemasonry na wasoma nyota na adui zako wasingependa utambue hayo. Maana ukitambua hayo umemaliza biashara. When you know your origin, when you know where you come from, when you know who you are, then the witchcraft and sorcery is already done. Wamekwisha. Na mimi nakutangazia leo, mtu wa mbinguni yuko juu na uko juu ya yote kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Unaona, anasema kabisa anatuambia kwamba mtu wa kwanza. Hebu sema mtu wa kwanza. Kwa nini anaitwa mtu wa kwanza? Anaitwa mtu wa kwanza kwa sababu Mungu aliumba kwanza udongo, alafu ndiye akapulizia mtu wa pili. Ndio maana anaitwa mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza atoka katika mavumbi, ni wa udongo. Lakini mtu wa pili atoka mbinguni. Hebu sema mtu wa pili atoka mbinguni. Unaelewa? Wewe ni mtu wa wapi? Sema mimi ni mtu wa pili. Unatoka wapi? Toka mbinguni. Na ndio maana mahusiano ya kimwili yasikukoseshe kwenda mbinguni. Unawakuta watu wengine mahusiano ya kimwili tu, kaninyang'anya wigi yangu, kanidhulumu pesa yangu, kaniibia mali yangu, eti yanawakosesha kwenda mbinguni. Wakati yule unayesema amedhulumiwa na wala sio wewe. Ungesema ameninyima neno, amekosa kunihubiria, hapo tungeelewa. Lakini tu kwamba kanidhulumu viatu, kanidhulumu hela, yani wewe wala sio hivyo, wewe ni zaidi ya hapo. Hela ulizikuta hapa. Kila unachokiona ulikikuta hapa na utakiacha hapa. Unapochomoka ndani ya mwili, unachomoka hukumbuki nyumba. Unapochomoka ndani ya mwili, hukumbuki gari, hukumbuki bajaji, hukumbuki ndege, hukumbuki helikopta, hukumbuki wake, hukumbuki watoto. Unachomoka kama mmoja mmoja. Hakuna mtu wa mbinguni, hakuna mwenye mke hapa. Mtu wa mbinguni hakuna mwenye mtoto hapa. Mtu wa mbinguni hakuna mwenye gari hapa. Mtu wa mbinguni hakuna mwenye biashara. Tumetoka mbinguni na kwetu tunarudi tena. Na ndio maana Stefano alipopigwa kwa mawe baada ya ganda lake kudondoka chini, Biblia inasema alipoinua macho kabla hajatoka ndani ya mwili, akaangalia kwenye kiti cha enzi, akamwona Yesu Kristo amesimama, na wanampigia makofi kwamba jamaa yetu wa mbinguni ameingia mbinguni sasa. Akasema jamaa yetu, Yesu akasema mbinguni jamaa yetu anaingia. Nani? Stefano. Kwa nini ameingia kabla ya wakati wake? Amesema alitumwa apasue akiwa kijana, awapashe Mafarisayo, awaambie waziwazi. Biblia inasema hawakuweza kushindana na roho aliyekuwa anasema ndani ya Stefano. Wakimwangalia hivi ni kijana mdogo, wakimtazama hivi ni kijana mdogo. Akawapasulia akawaambia, enyi msiotahiriwa shingo wala masikio, hamwachi kumpinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya. Biblia inasema wakamsagia meno, wakamkazia meno, wakapiga kelele. Walipopiga kelele, naye akawaambia, tazama mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Bwana. Walipoona hivyo wakampiga mawe. Yesu akasimama mbinguni asema, jamani tusimame, Stefano anaingia hapo. Na Stefano akarudi kule alikotolewa, maana yeye ni roho inamrudia aliyeitoa. Na wewe fanya kazi ya Bwana, saa inakuja mbingu nzima itasimama, waseme Josephat anaingia, waseme Amos anaingia, waseme simameni George anaingia, Baraka anaingia. Hey! Inda kaparimi seke ya barate kilele iramakaparaba sakata. Hey!
Shindeleke porlobo sotrunama. Peria makapa setelelelele sende. Peria. Hiyo ni lugha ya mtu wa mbinguni. Sasa nikiongea kama ninavyoongea, anaongea mtu wa duniani. Nikisema rekapasundulukapasiti ya makarada la baba seke, hapa anazungumza mtu wa mbinguni. Mtu wa mbinguni ni pasua kichwa, ukimchezea na kuzingua vibaya sana, ana asili. Kaa kidogo. Mtu wa mbinguni pasua kichwa. Ukimzingua anakuchezesha makita makita. Unaona? Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kumbe kuna mwili, kuna mtu wa kwanza na mtu wa pili. Hebu sema mtu wa kwanza, mtu wa pili. Wote wako pamoja na mimi. Huyu mtu wa pili ndiyo mimi. Huyo mtu wa kwanza ni dongo ambalo nia yake ni dhambi na mauti. Yule wa pili nia yake ni uzima na amani. Wote wana malengo. Yaani yule wa nje malengo yake, ukimuuliza malengo yako nini, anasema kifo, dhambi na mauti. Ukimuuliza yule mtu wa pili malengo yako, uzima wa ndoa ya mtu na amani ya ndoa ya mtu. Wote wana malengo. Ndiyo maana Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau ungenibarikia kweli kweli na kuniongezea hema yangu na kunilinda na uovu usije ukawa huzuni yangu. Sema kwamba uovu wako wa leo ndio huzuni yako ya kesho. Narudia tena, your today's iniquity is your tomorrow's sorrow. Kwa kila unapoingia kwenye uovu unatengeneza huzuni ya kesho. Manake huzuni ya mtu ya kesho, kiwanda cha huzuni cha mtu cha kesho ni uovu wake wa leo. Mungu akulinde na uovu kwa jina la Yesu. Mungu akukinge na uovu kwa jina la Yesu. Tupige hatua kidogo. Kwa hiyo unaona kumbe kuna mwili wa asili na kuna mwili wa roho. Wa nje ni wa asili, ndani ni mwili wa roho. Sikiliza kidogo nikukwambie. Alafu na ndio maana unapolala, ukilala unaota ndoto. Nitagusia kidogo hapo kidogo. Na hebu Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 48. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wa udongo. Yaani wa udongo wote wanafanana. Mtu asikudanganye. Udongo wote. Yaani ile sehemu ya nje tunafanana. Mtu asikwambie mimi ni special, uongo. Wa udongo mili yote inafanana. Njaa, kila mtu anahitaji vitu. Mtu asikudanganye yeye ni special. Hamna special, hamna. Anakuzuga. Hamna special, ana njaa. Ukimuita pesa hapa anachukua. Yani wafanana. Tofauti iliyopo ni hii hapa ambayo napenda uijue. Nasema hivi, kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni. Hebu pigie Bwana makofi hapo sasa. Umeongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani yule wa nje, mwili wa mtu, mili ya watu iko sawa. Wote wanaweza kuona wivu. Mimi nilikuwa nahubiri Korea ya Kusini kwenye mji mmoja unaitwa Busan. Lakini kabla sijaenda kuhubiri, nimewapitia rafiki zangu wazungu kutoka Switzerland. Wanahudhuria mkutano wangu. Nao ni wachungaji. Kwenye mkutano huo, kama unavyojua mtu wa mbinguni ni pasua kichwa. Kwenye mkutano huo na pasua sio kawaida. Mzungu rafiki yangu anakuja kunifuata ananiambia, unajua Bishop Gwajima, kwa kweli mimi naona wivu sana. Ananiambia kabisa naona wivu kabisa. Nikamwambia wivu wa nini? Yaani wewe umetoka tu kule Afrika, huku wanakujua wote, lakini mimi mzungu kabisa. Nikamwambia mzungu so what? Mzungu mimi inanihusu ni? Anasikia wivu. Anaona wivu anapoona ukumbi umepaki watu hapo, wivu. Watu wote wako sawa, awe mzungu, awe Mkorea, awe Mjapani, awe Mwarabu, awe Muhindi, wote mtu wao wa nje ana tabia zinazofanana. Kama walivyo wa udongo, kama alivyo wa udongo, wa udongo wote wako hivyo. Wanaona wivu, wanaona akipata ndiye anadharau wengine, wa udongo wako hivyo. Lakini pia tumeambiwa kama Alivyo wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni wote. Na ndio maana wa mbinguni anang'ang'ana afanane na Yesu. Wa mbinguni malaika, wa mbinguni maserafi, wa mbinguni makerubi, wa mbinguni wenye uhai wanne. Kama nilivyo mimi wa mbinguni na malaika wanafanana vile vile. Na ndio maana unapotoka ndani ya mwili unafanana kabisa na malaika. Kama umewahi kwenda mbinguni kwa maono au kwa kwenda kabisa, kitakachokushangaza ni kwamba ukifika mbinguni hakuna mfupi wala mrefu, hakuna mwembamba wala mnene. Ukiwakuta mbinguni wanaabudu, hakuna anayeabudu kwa anayekwenda haraka na kuabudu ili aabudu mara nyingi. Wakienda wanakwenda kama kamba hivi, kama wamesetiwa. Wakiinuka wanainuka, mtakatifu, mtakatifu, yani wanafanana. Hakuna mzungu, hakuna Mkorea, hakuna Mhindi, hakuna Mwarabu. Kwa nini? Kwa sababu ni wana wa Mungu, wamezaliwa na Mungu. Wameshaivua hiyo mili ya nje inayomfanya mtu awe Mjapani, mwingine awe Mmarekani, mpaka wanapigana wanauana. Wameshaivua hiyo. Kwa maana kuharibika kule tutaivua mili ya kuharibika, tuvae kutokuharibika, na ndipo tutakapokumlaki Bwana mawinguni. Kutokuharibika, kuharibika ni mwili wa nje wenye kuharibika ambao unaweza ukakatwa panga na wachawi, au unaweza ukapandwa mapando ya kichawi. Mavumbi yoyote, hebu sema mavumbi yoyote. Unaweza ukalima mpunga ukaota kwenye mavumbi yoyote. Yaani hebu sema umavumbi. Rudia tena. Rudia tena. Anayesema hivyo ni nani? Sema mwili. Kwa hiyo kama wewe ni mavumbi, basi watu wanaweza wakapanda. Anachukua, yani kwenye ulimwengu wa rohoni, anayekuja rohoni kukuapproach wewe anaona ni udongo. Anaweza kuchimba na kakoleo pale kakijiko hivi, alafu akapanda mbegu mle ndani, alafu akafunika. Alafu kashangaa umeota mbuyu mgongoni au umeota vichaka mgongoni. Unamsikia mtu anasema yani kiuno changu hiki hakiwezi kabisa, wamepanda. Unamwona mtu anatembea lakini miguuni ni majani, majani amepanda. Ndio maana Yesu akasema lile pando ambalo Baba wa mbinguni hakulipanda litang'olewa. Ina maana Baba wa mbinguni anaweza kupanda kitu. Leo Baba wa mbinguni apande kitu kwako kwa jina la Yesu. Akasema lakini lile pando ambalo Baba wa mbinguni amepanda lenyewe halitang'olewa. Kuna mambo kwenye maisha yako yapo hayajapandwa na Baba wa mbinguni, lakini yuko apandaye. Ulipolala usingizi imekuwaje? Alipolala usingizi adui alikwenda kupanda, akapanda magugu. Lakini viacheni magugu na ngano vyote pamoja, lakini siku ya kung'oa tutakuja kung'oa. Leo naamuru magugu na ngano zilizoota pamoja, yeye ang'oae aje ang'oe kwa jina la Yesu. Haleluya. Hey! Kwa hiyo ujue, hebu sema mimi wa mbinguni. Rudia tena. Rudia tena. Sema mimi mtu wa mbinguni. Kwa hiyo kama alivyo wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni wote. Mstari wa 49 wa hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 49. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 49. Kama tulivyochukua sura yake wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Umeelewa sasa? Unaelewa sasa? Maana yake ni hivi sasa, sikiliza vizuri. Unaiona chupa hii? Unaiona chupa hii, si ndio? Imejaa maji. Maji yanafata sura ya chupa ya nje. Kama chupa imejikunja hivi, maji na yenyewe yanajikunja. Kama chupa ni kubwa, maji na yenyewe yanakuwa makubwa. Ndivyo ulivyo wewe ndani ya mwili wako. Umeingia kabisa, yani ile asili ya nje umeifuata kabisa. Na ndio maana ukitoka ndani ya mwili, ukiuangalia mwili wako unajua wewe ni wewe. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Ulijibu baada ya kufikiria. Ukiona picha ya kwangu unaifahamu ni Askofu Gwajima, si ndio? Si ndio? Ukiona ya kwako utafahamu kwamba huyo ni wewe. Ukiona picha yako utafahamu wewe ni wewe. Umejuaje? Unanielewa? Kitu gani kinakufanya wewe Amosi unaangalia picha unasema huyu ni mimi? Umejuaje? Kwani huu unajiangalia hivi mpaka unajiona usoni? Kwa sababu una macho tu hapa usoni na macho yako yanaona vingine.
Yaani, kwani unaweza kujiona usoni hapa? Kwenye mambo ambayo mto hauwezi kunywa maji yake. Kwenye mambo ambayo mboga haziwezi kula mboga zake. Narudia tena. Kwenye mambo ambayo mto hauwezi kunywa maji yake. Na wala mti hauwezi kukaa kwenye kivuli chake. Inawezekanaje wewe ukiangalia hivyo unaona, huyu ni Bene, ni mimi huyu, ni mimi, usiona ni mimi. Ina maana wewe sio huyu wa nje. Ndani kuna wewe ambaye ukiangalia mahali unaona ni mimi. Yaani yule wa ndani anaweza kuona hata nje, kwa sababu yule wa ndani anaweza kuwa nje. Ndio maana Mtume Paulo anasema ingawa siko pamoja na nyinyi kimwili, lakini kiroho niko pamoja na nyie, niko hapa hapo. Na ndio maana unaona tulipokuwa tunarudisha watu msukule, tunaomba hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unasema kwa jina la Yesu na wafuata walio pangoni. Unaposema na wafuata walio pangoni, kwa uhakika kabisa unachomoka ndani kama risasi, unakwenda mpaka pale walipo, unawashika njoo. Na ndio maana mtu unayemrudisha anasema hivi, huyu hapa ndio kanileta. Umenifuata, nilikuwa chini ya kigoda, nilikuwa kwenye kibuyu, umenichomoa kwenye tunguli, ukanileta hapa. Na wewe kama huna maarifa unajiuliza, nimefanya mbona mimi niko hapa, imekuwaje? Ni mtu wa ndani. Mtu wa ndani anaweza kuchomoka ndani akaenda yule. Na hicho ndicho ambacho ufufuo na uzima hawaelewi, ufufuo na uzima hawatuelewi. Tuna maarifa ambayo kwamba kama ambavyo hulituma neno, hulituma neno. Akasema I am absent in the flesh but present in the spirit. Na hiyo spirit inamaanisha spirit ndogo ya roho ya binadamu, kwamba mwili wangu hauko pamoja na nyie, ila roho yangu iko pamoja na nyie. Na ndio maana unakumbuka kile kisa cha Elisha pamoja na Gehazi. Amekuja Haman, amekuja Naaman, amekataa mavazi. Naaman ameponywa ugonjwa, ameamua atoe mavazi. Alafu Elisha akasema hapana, ondoka na mavazi yako. Kwa hiyo Naaman kaondoka na mavazi yake. Gehazi mtumishi wa Elisha akamfuata Naaman, akamfuata kwa sirisiri Gehazi. Yaani baba yuko ndani ya ofisini kule, alafu yeye kaangalia kidogo, ametoka hajatoka. Yule baba aliye eti kaja kuombewa baba mmoja kabisa, mwanae kafufuliwa, alafu baba kaambiwa apewe milioni 3, kakataa. Na mahitaji hapa ya huduma yanajulikana yalipo yapo kabisa. Kuna watu hawana nguo za kuvaa. Kwa hiyo Gehazi akamkimbiza Naaman, akamwambia mzee, ulipoondoka tu wamekuja wana wa manabii kutokea Tunduru, hawana nguo, hawana nguo, naomba utupe. Naamani akasema bwana, nguo hizi kwanza mnanipunguzia, chukueni. Kwa akachukua sasa Gehazi. Baba yake wa kiroho Elisha yuko mle ndani, kirama shundurubu sipiki paratata. Alafu Gehazi akachukua yale mavazi akaficha mahali. Halafu akaenda, baba anataka kutoka sasa, nikusaidie nini? Akamuuliza ulienda wapi? Akamuuliza ulienda wapi? Akasema nilikuwa tu niko pale tu pale nje. Akamwambia kwa taarifa yako, ulipokuwa unamkimbiza Naamani kuchukua mavazi, roho yangu ilienda na wewe. Huyu mzee ni hatari. Ulikuwa mle ndani, alafu roho yako ikaambatana nami. Anasema ndio hivyo, roho yangu ilienda na tulikuwa wote pale. Nilikuwepo nyumbani, nilikuwepo na kwenye mavazi nilikuwepo. Ulikuwa yaficha na kwenyewe najua nipo na hapa nipo. Sasa mzee, itakuwaje ukoma uliodondokea kwenye maji ya mto Jordan na uchukue na kubebesha? Yaani ule ukoma uliokuwa umekwanyukia kwenye mto Jordan ukazuka ukaingia ndani ya Gehazi, pia ghafla mwenye ukoma. Na ndio maana humuoni mtumishi wa Gehazi, humuoni mtumishi wa nani? Humuoni mtumishi wa Elisha baada ya hapo. Baada ya Gehazi huwezi kuona mtumishi wa Elisha. Na ndio maana upako wa Eliya ulihamia kwa Elisha. Upako wa Elisha ukakosa pa kuhamia, maana Gehazi alipata ukoma, ikabidi Elisha aende nao kaburini. Ndio maana mifupa ya Elisha ikawa inafufua wafu. Hey! Unaelewa eh? Uwe makini. Kuwa karibu na mtu wa Mungu utakuletea mambo haya mawili, baraka au laana. Sikiliza nikupe siri moja, hebu sema eh. Unapokuwa karibu na mtu wa Mungu, kuna mambo mawili yatakutokea. Jambo la kwanza, unaweza ukamwona wa kawaida sana.
Ukamdhalau kwa sababu ya mapungufu yake. Utamwona analia, utamwona na njaa, utamwona na udhaifu. Kwa hiyo utawaza ni wa kawaida kama watu wengine. Utaangukia pua. Kila mtu wa Mungu naye muona amewekwa ili wengine wainuke na wengine washuke. Kila mtumishi wa Mungu, kila mtumishi wa Mungu amewekwa ili wengine wainuke. Mtu huyu amewekwa ili wengine wafanye nini? Wainuke. Na ndio maana unapokuwa karibu na watu halafu hujawafundisha kwamba mtumishi wa Mungu ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, ana mwili lakini ndani Yehova yuko ametulia. Mtu anapokuwa hajajifunza hivyo atakuwa kama Yuda Iskariote. Kitu gani kilimfanya Yuda Iskariote amuuze Yesu? Sababu kama 10 hivi. Sababu ya kwanza, alimwona Yesu analia. Unalilia nini? Hivi wewe huyu jamaa ni Mungu kweli? Unaona? Yuda anauza, kwa kweli nina mashaka. Pamoja na miujiza yake, sasa analilia nini? Unaona, akaanza kuona. Kumbuka Yuda alikuwa mtunza pesa. Anamwona Yesu analia. Analia nini? Analia. Laiti ungejua neno, laiti ungejua neno la kujuta, si ndio eh? Anajuta. Na ni Mungu. Akasema na mashaka namba 1. Alafu wakati mwingine Yesu anasema mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mimi sina hata mahali pa kuweka kichwa chake. Anasema amesema hana nyumba. Anajuta kwamba hana nyumba. Wakati amesema ametoka wapi? Mbinguni. Sasa mbona anajuta? Petro, mbona jamaa yetu anajuta kwamba hana nyumba? Unaelewa? Kwa hiyo Yuda anaanza kumwona wa kawaida. Usifikiri Yuda alimsaliti Yesu hivi hivi. Kuna mambo aliyaona yakamthibitishia huyu ni Myahudi mjanja, mtenda miujiza, ila sio Mungu. Kutumiwa na Mungu sawa, ila kwamba ni Mungu a. Lakini kutumiwa na Mungu ni sawa, kwa sababu nimemwona anatembea juu ya maji, sibishi. Nimemwona amemfufua Lazaro, sibishi. Amemponya mama mkwe wangu, sibishi. Ila kwamba ni Mungu. Mungu gani? Kwa kuyaona hayo wanafunzi wakadanganyika kwamba mwanafunzi anadanganyika kwamba sio Mungu. Anamuona wakati mwingine Yesu amekaa mahali Yesu. Halafu anakuja mwanamke. Mwanamke huyu ni kahaba, changudoa. Anakuja mwanamke anakimbia. Najaribu nataka uwe kwenye hali hata ya leo. Wanamjua kabisa alivyovaa, amevaa kiajabu. Amefika kwa Yesu hapo pape, ana perfume yake, anafungua perfume hapo. Tena namna ya kufungua perfume sio anafungua, anavunja chupa nzima. Poa, anamwagia kwenye miguu ya Yesu. Halafu anapiga magoti kwenye miguu ya Yesu, anaanza kumpangusa na nywele zake. Alafu Yesu miguu ameweka tu. Unaona, si angalau kunje miguu mwambie wewe vipi wewe? Unanielewa eh? Yesu ameweka tu miguu, yani anapangusa tu Yesu ameweka tu miguu. Wanafunzi wakamwambia, mwalimu, huyu ni kahaba. Akasema mwacheni. Wakatoa na wazo kwamba afadhali kwanza ile yenyewe ni kahaba hili. Afadhali mafuta yake yangeuzwa tukawagawia nini maskini, tukapata hela. Akasema mwacheni. Tena akawaongezea kibano akasema mahala popote duniani patakapohubiriwa Injili, jina la mwanamke huyu litatajwa. Lita umesemaje? Litatajwa kwa sababu anasema kumbe huyu mwanamke ulikuwa ni unabii wa kwamba kama vile anavyomwagiwa mafuta ndivyo wanawake watakuja baadaye baada ya kufufuka kwake waupake mafuta. Kwa hiyo huyu mwanamke kila ukitaja kufufuka kwa Yesu umemtaja huyu mwanamke, unaelewa eh? Yesu anawaambia mwacheni. Unaona? Kwa sasa wanafunzi wanaanza kuwaza jamaa yetu ana mambo yake. Unaona sasa? Wanaanza kuwaza hatujaelewa, ila kuna namna. Hiyo ndio inaitwa nini? Kudanganyika. Hebu sema kudanganyika. Watu wengi wanaoasi, kuna sio kwamba ukiona kuna moshi mahali moto upo. Kuna tu vitu fulani ambavyo anakachukua haka, anakachukua haka, anakaunganisha na haka, anasema Baraka si mtu wa kawaida bwana. Unaelewa? Wanawaza.